Naam, hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, kama ilivyo ada, Simon Mzwanda kutokea hapa London nchini Uingereza ndani ya TanAfrica TV. Nikiri kwamba tumepokea jumbe nyingi kutoka katika barua pepe, lakini pia tumepokea taarifa kutoka katika simu za mkononi wakituomba wa Tanzania tuzungumzie sakata la mwanaharakati Cyprian Musiba pamoja na waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kangi Lugola. Na sisi tukasema kwamba hatutowatendea haki wa Tanzania kama hatutoweza kulizungumzia. Na mimi kama kawaida yetu, kama ilivyo kawaida yetu TanAfrica waga tunazungumza kwa kuuliza maswali magumu. Kwanza niseme wazi kabisa kwamba tukili kwamba waziri aliteleza. Na kwa nini tunasema waziri aliteleza? Ni kwa sababu ya kushindwa kuleta ushahidi wa wazi wazi utakaoweza kuthibitisha malalamiko aliyoyasema dhidi ya mwanaharakati. Eneo la kwanza. Eneo la pili, amezungumzia kuhusiana na waraka wa maaskofu. Hakuna Mtanzania asiyefahamu kwamba waraka wa maaskofu ulijaa siasa, ulijaa uchochezi, lakini pia ulikuwa umeegemea upande mmoja, lakini upande wa tatu ulikuwa ni waraka wa kuikosoa serikali. Je, tunamuuliza Mheshimiwa Waziri, alikuwa na uhalali gani wa kutumia kipengele kilichomtaja Musiba na akayaacha yale mengine? Lakini upande mwingine wa tatu, kuna raia yoyote alishawahi kuleta malalamiko rasmi katika wizara husika kutokana na kile ambacho Mheshimiwa Waziri amekizungumza dhidi ya Bwana Musiba? Kama la, basi taarifa iliyotolewa haina mashiko. Upande mwingine wa mwisho, huyu mwanaharakati kila anapoanza shughuli zake za kusema na wananchi, siku zote huwa anasema si serikali, si chama, wala si rais, hakuna aliyenituma. Kwa ni utashi wake yeye mwenyewe na hakuna kilicho nyuma yake. Na kwa maana hiyo basi, na sisi tunataka kusema kama TanAfrica, baada ya kupata hilo funzo, sisi pia tunasema sisi tunafanya kazi huru bila kufungamana na upande wowote, na wala hakuna aliye nyuma yetu zaidi ya Mungu na Watanzania. Lakini nataka niseme 80% ya vyombo vya habari vya taifa la Tanzania vinamilikiwa na wageni. 20% peke yake ya vyombo vya habari vya Tanzania ndio vinamilikiwa na Watanzania kwa 100%. Navyo si vyote vinavyoripoti habari kwa maslahi mapana ya Watanzania. Mfano, Channel 10, magazeti ya Tanzanite, Tanzania Perspective yako na mengine mengi ambayo nisingependa kuyataja. Sasa 80% kupambana na nguvu ya 20% si jambo dogo. Kwa mengi mtakayoyasikia ni yale yasiyotakiwa kusikika kwa masikio ya Watanzania, ila yale mnayotakiwa kuyasikia hamuwezi kuyasikia kwa kasi inayostahili. Na ndipo unaona katika vyombo vya ndani na nje, hata tulipokuwa tunapambana na wale Acacia, kelele zile zilizokuwa za vyombo vya habari vile vingi, 80% ndio zilisikika, mpaka rais akaonekana kama vile ni kichekesho. Lakini Mheshimiwa Rais alikuwa anajua ni nini anachokifanya. Leo Acacia wako wapi? Waliokuwa wakiwapigia kelele Acacia wakiwatetea wako wapi? Lakini Watanzania pia mjiulize, hawa wanaowatetea hawa wadhalimu wanawatetea kwa faida ya nani? Kama kweli wewe unayempa kura huyu mtu anayemtetea adui yako eti ndio awe mbunge wako, unafikiri kwamba unatenda haki kweli? Unadhulumu nafsi yako, unadhulumu kizazi chako kijacho, unadhulumu taifa lako. Kwa habari ya Musiba tumeimalizia hapo, na Mheshimiwa Waziri naomba tuimalizie hapo. Nafungua ukurasa mwingine.
Kuna mzee mmoja mstaafu aliwahi kutoa kauli akasema, kauli ambayo inayoonekana kuwashutumu viongozi vijana hasa wa bunge la awamu ya tano, kwa kusema kwamba angalieni analysis zao wanazozifanya ni analysis zinazoonekana kana kwamba ni za hovyo. Sasa basi, nataka niseme kila nyakati zina zama zake, lakini usipokaa ukatulia ukafata kile ambacho wenzako wanafanya, watu watafufua zama zako, wataleta yale uliyoyafanya mabaya, halafu hutoona pa kuweka sura yako. Na leo nataka niyaseme haya. Kwanza niwapongeze wabunge chini ya Mheshimiwa Job Ndugai kwa kufanya kazi kubwa na nzuri ya kulinda rasilimali za taifa, ambapo wengine walishindwa. Wakati Mwalimu Nyerere anasema subirini mpaka sisi tuweze kuwa na uwezo kama huu tulionao sasa wa kupata 50-50 profit, tugawane asilimia 50 kwa 50 profit, faida tugawane, ili Watanzania wa hali ya chini waweze kunufaika. Huyu bwana yeye akatoa ruhusa ya watu kuchimba madini kwa kukusanya faida ya asilimia 5. Asilimia 5 kwa analysis hizo ambazo yeye anasema kwa kipindi chake zilikuwa ni nzuri zaidi. Akatuuzia na nyumba zetu, ambapo kwa hizo analysis nzuri walizonazo walishindwa hata kukaa na kufikiria kwamba kwa mfano kwa eneo kama la Oysterbay wangeweza japo kubomoa nyumba ya kuweza kuaccommodate mtu mmoja, wakaweka nyumba apartment za kuaccommodate 5 families, ikawashinda. Leo vijana wetu bungeni wanafanya kazi nzuri ya kulinda rasilimali, wanaonekana wanafanya analysis mbovu. Huyu huyu mzee na wenzake wa staff wa maeneo mengine walikuwa kwenye mkutano fulani hapo nchi moja Afrika, wakasema wanataka waruhusu border free. Ni jambo ambalo halitowezekana. Wao walishindwa wakati wako madarakani, wanataka hawa waliokuwepo sasa waruhusu. Nataka niwaambie jambo moja. Mtanzania ana mambo yake, Mwafrika ya Kusini ana mambo yake. Sawa, ingawa wote sisi ni Waafrika. Kuna watu ambao unaweza ukakaa nao pahali pamoja kama wakina Mugabe, lakini kuna watu ambao huwezi kukaa nao mahali pamoja, ambao anytime wanaweza kuwa betray na wakawa ni kichaka cha kuwaingiza maadui. Kwa hiyo bado swala la border free kwa Afrika ni tatizo na wala hata haliwezi kukubalika.
Mimi sipendi wapindaji wanaonichezea. Hata angekuwa na sura nzuri yake, shauri yake huko akaiuze.
Upande mwingine wa mwisho,
Mimi nataka kazi,
ushauri ni kwamba
nataka matokeo haya tuliyoyaahidi kwa wananchi yapatikane mapema.
tunatarajia kupokea ndege nyingine mpya. Kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kulitetea na kulisimamia taifa.
Kubembelezana Mungu kwa miaka karibu 60, kubembelezana tu,
Watanzania mnashuhudia kuna watu hawako nyuma kutwa kucha wakikaa na wakifikiri kwa ajili ya kuhujumu kazi nzuri inayofanywa na serikali.
angalau wapate mwaka fulani fulani sio wa kubembeleza katika awamu. Nikiondoka kuja wa kuwabembeleza ni nini?
Watu wa namna hii ninawaomba muwapuuze kwa herufi kubwa, maana hawana manufaa kwa taifa wala kwa vizazi vyetu vijavyo.
Kubembelezana sana ndugu zangu, mpaka lini? Hatutafika.
Mpaka wakati mwingine, kutoka TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda.
Pengine tukibembelezana ndio mambo haya.